Vijana wote wa Western wote ya kutoka Bungoma, Busia, Kakamega, Vihiga na agenda moja. Agenda moja kwa sababu for the last 30 years our nation has never united, our movement yetu ya Western ama jamii yetu haijai kuwa united. Si vile wakati wa Wamalwa Kijana, ile wakati wa Masinde Muliro, ndio tumeangalia kama vijana tukasema kama tutaendelea kuangalia tungoja akina Musalia, tungoja wakina Wetangula, ati wakuja watupange sisi, hatutaenda mbele. Na sisi viongozi vya Western, viongozi wa Western tumedharauliwa sana. Unapata wanaenda kule Western, wanaenda kule State House, ati wanaenda maendeleo. Wanaenda huko wanapatiwa pesa kidogo ya kama shilingi 200,000 na wanaenda kunywa chai na wanarudi bila. Hiyo ndio ilifanya mimi Peter Salasya nilikataa kwenda State House, hata sijuangi milango iko wapi. Kwa sababu ukiangalia hii mabarabara hatuna, ukiangalia hospitali hata referral hakuna. Position ikikuja kama hapa Busia, nyinyi ndio mnapigianga kama ODM. ODM wakishaingia kwa serikali, wewe ukiwapinga wewe ni mbaya. Ukiwa kwa serikali wanakuona wewe ni adui wao. Na tumewakosa sasa, ni wamekuwa kama vigeugeu. Ndio tumesema mara hii as the Luhya nation we are going to speak as one people. Haijalishi wewe ni Mluhya, haijalishi wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mjaluo, as long as you live within us Western Kenya, we must speak as one language. Kwa sababu when economy is good for all of it's good for all of us. Kama economy ni mbaya, ni mbaya kwa sisi wote. Ndio tumesema mara hii hakuna mahali ati unangoja kutoka kutuambia ati hii ni eneo la Busia, unaenda una bargain, vitu ikitoka unaenda kule unapeleka kwale kwao. Juu umeona hata juzi walipatiana mambo ya ma-PS, lakini ukiangalia walikuja kucelebrate huku at birthday ya ODM, lakini upande wa ma-PS wakipata yani waumanga safari TVC. Juzi bali bakuboranga ngana ku campaign ya Azimio babola mbuo ati kubura ikura mbara munyola mla ita ati kubura ikura ati 2022 ati Oparanya anaba CS wa finance mana watu shina banyola ati opportunity ya Gen Z ati sasa wanyola mana wanyola wala sasa aya sila tulia. So wacha niongee kwa sababu wengine mambo wajui Kiluhya. Sasa wakati walipata wanachukua treasury wanapeleka huko. Wakati walipata hata energy wanajua itasaidia mama zetu na vijana wetu kupata stima, wanapeleka huko. Sisi wanatuletea ati Oparanya mwenye alikuwa amesema wanapatia Fuliza ati Hustler Fund. Hata anakuletea kama kwangu alitaka kuletea 450,000 ati hiyo ndio project. Nilimwambia rudi na hiyo pesa sitaki. Ati wanakuja kulaunch sijui mataa. Hata saa hii mabarabara hakuna. Ukiangalia kama Busia, sikiza, ukiona kama Busia, nimetembea katika hii Busia County, ndio county ambayo ndio iko na rough road mingi, lakini wakifika upande wa kura wanasema nyinyi ndio stronghold ya ODM. Ndio sasa tumesema this time round we are going to speak as one people. Na sisi vijana wadogo tumeanzisha vuguvugu. Hata mbunge wenu wa hapa alinyimwa mpaka akaenda independent. Na mimi siwezi laumu wabunge wenu kwa sababu wakienda huko lazima ati wao wapate ndio wakuje huko. Nitaambia hii vuguvugu ikikuja, hata ule mbunge wenu mwenye atakuwa amesimama hapa, mwambie kama uko kwa chama cha ODM tunakuangusha kura. Yeyote ambaye atakuja ati amesimama na ODM, hata akiwa mzuri, punish that person not because he's a bad person, but it's because he's in the bad political party. Tunaelewana? Sasa bana esangalira kumanyanga inobusia. Amanye, unajua mimi nataka niwaambie, nataka nishukuru sana kama Waluhya, jamii ya Waluhya. Wakati nilipigwa kule Nyayo Stadium na sikuwa na mtu yeyote, sikuwa na bodyguard, sikuwa na nani, wakanipiga. Lakini wakati mpira wa FC walijitokeza wote kule Nairobi, Sema tunaenda kule tuone mtu ambaye atatuchapia mtoto wetu. Hiyo inaonyesha kwamba the Luhya nation is ready to unite together. Na hii hatutaacha mtu yoyote, whether wewe ni Mjaluo, wewe ni Mkikuyu, as long as we are within this region, we must start to think about the future and the future generation of our country. Not even our country, our region. Kwa sababu ukiangalia ni makampuni ngapi wametuletea. Hata wakikuja wakichukua mtu mmoja wanasema wametusaidia. We want to lobby projects ambazo zitatusaidia. Otherwise, asanteni sana watu wa Busia, watu wa Nambale. Nikikuja hapa, nitakuja hapa alafu tuongee ile siku nitamobilize na tukuwe na mkutano mkubwa sana.
Ya kwamba mara hii tumeanza hili vuguvugu letu, tumetembea katika kaunti zote, tunaenda kule Busia, tuko Trans Nzoia, Bungoma na kote kote, ili ya kwamba tukuwe united under one party, under one political party. Ndio umeona sisi wengine unapata huyu alienda independent, mwingine ako katika ODM, na ODM wakipata viti, uliona hata juzi walipata hapa Busia, ndio wanapataka kura mingi sana. Hata wakifanya sherehe zao wanataka kufanyia hapa Busia, ati wao ndio wanafanyia, lakini wakati wa miradi wanapeleka kule. Ukitembea hii Busia ni unapata mabarabara mingi ni ziko ni za maram, hazina tarmac, sijui ukienda wapi ukienda wapi. Na nyinyi ndio mnakuwa watu wa mbele kupigia huyo Raila kura. Lakini sasa mimi nashindwa hata ile ya PS ambayo amepata amepeleka huko kwao zote. Ile ambayo hata alikuwa ameambia Oparanya wakati atakuja kuwa Azimio atampua kuja kuwa minister wa finance. Ameenda amepeleka huko kwao ile ya finance. Hata angetupatia energy ndio hata sisi tupate stima, mama apate stima, akapeleka huko kwao. Anatuletea kitu inaitwa cooperative. Ati yeye akuwa anadai pesa ya Hustler Fund, pesa sijui ya Fuliza ya corporate, haina kitu chochote. Sasa ndio mimi nauliza, sisi kama watu wa magharibi tunaenda wapi? Ukiangalia hata ile airport yetu ya Kakamega ilizama, haifanyi kazi. Mabarabara zetu haziendi mahali. Ndio sasa tumesema mara hii tumesema tunaenda kujiunga pamoja, na nataka watu wa Busia tujiungane pamoja ili ya kwamba ikifika 2027 tunapiga kura mahali pamoja na tutawatangazia ile mrengo ambayo tutakuwa ndani na hatutawapoteza, kwa sababu tumeona juzi wale hata wa ANC wameuza chama chao cha ANC kwa UDA, wameuza huko, wameuza sasa, wameacha watu wetu kwa mataa na hatuna anyway. That's why tumekuja hapa. Hata mbunge wenu tutamwambia hiyo movement ikienda huko mbele akuja ungane na sisi, ili ya kwamba wakienda kule State House wanaenda na bargaining power, lakini wanajua sisi ni watu wa kutumika. So mara hii Western Kenya hatutatumika na tutaelekeza mwelekeo. Na nataka tuambie wale watu wa broad based government ya kwamba mara hii wasikuwa wanangoja watu wakufe ndio waingie kwa serikali. Uliona last time wanangoja mpaka mimi nilikuwa katika bunge, vijana wakishutua pale, wanangoja alafu wanasema ati expert. Bora hakuwa pale mapema kabla hii maneno ndio wapeleke kule expert wao, mambo yao expert wao, sijui hata ningesema nini, hao expert wao. So wangepeleka huko kabla watu wauliwe ma Gen Z. Sasa ndio tunataka msimame mara hii. Hakuna kusema ati tumerudi, tumerudi, tumerudi. Wewe umerudi kutoka wapi? Rudi penye umetoka. Hiyo ndio sasa maneno ambayo itakuwa. Mara hii hatutapangwa. Otherwise, asanteni sana. Niko na vijana wangu. Kama vijana ni wangapi na wanatubariki, wanasema twende mbele naye. Wamama wamekubali? Vijana wamekubali? Wazee wamekubali? Wazee wamekubali? Asante.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.